Ukiwa msanii, smartness inamata, nakubali, kwa maana umaridadi Unachukua nafasi yake.
Umaridadi.
Sasa wewe umaridadi sio kwa wewe tu kwenye muonekano wako, kwa maana ya kuvaa au unatembeaje au unaishije na watu, lakini hata ile kazi yako nayo inataka umaridadi vile vile. Nakubaliana na hilo. Sasa isije ikawa unaondoka kwenye umaridadi unafikiri kujibadilisha ndio kutabeba kazi yako. Hiyo ukifanya hivyo utajidanganya. Au unasikia nani tu washabiki wanakuambia kwamba angefanya hivi ingekuwa hivi. Hapana. Wewe ukimwona mtu kajibadilisha, inawezekana hata kama asingekuwa msanii, kuna kipindi tu angejibadilisha tu huyo. Iko hivyo. Yaani maana yake ilichakaaga akilini mwake miaka mingi, alikuwa anaitafutia engo tu. Alikuwa anaitafutia engo. Sasa hapo ndo kapata hebu, maana yake anaunganisha umomo kwamba si unajua ukiwa msanii lazima kidogo uwe namna gani vipi? Sio kweli. Kuna watu wako kama walivyo na kazi zinakwenda na freshi na hawajai kuteteleka wala kuathirika na kuto kujibadilisha kwao. Ila sasa hivi wasanii wengi hawa wamekuwa kama kuna upepo unawakumba baadhi yao.
Au kwa kuiga.
Ndio upepo wenyewe. Kwamba ukiuliza nani anakuambia mimi role model wangu fulani, basi anataka muige mpaka rangi alionayo, pengine mwenzake ndo kapewa na Mungu. Yeye sasa anataka kuitafuta kwa juhudi zake binafsi. Kisa nini? Ndio role model wake. Ndio shida inapokuja kwamba kuna wakati mtu hajui pengine labda anachokitaka au hajui kinachomfaa. Ukijua kinachokufaa hutetereki na watu anachokitaka. Kwa sababu hata nguo hizi Mariam, wewe mwenyewe ukikaa ndani unajua mimi aina fulani ya magauni inanitoa hapo. Hujamsikiliza jirani wala hujamsikiliza mtoto, ila mwenyewe unajua mimi kuna aina fulani za nguo nikivaa zinanikaa na kunipendeza. Ukikaa ukisikiliza watu, Mariamu akivaa nguo fulani ndio hivi, maana yake kuna mahali utafanya nini? Utapotea, kwa sababu hayo ni matakwa yake na kwa mujibu wa macho yake yeye na mtazamo wake yeye. Lakini wewe unachoangalia ni kile ambacho kinakukaa, kinakufaa, kinakupendeza, hakidhalilishi wala hakitwezi utu wako. Sasa kama unakuwa una nani, akili za kuambiwa huchanganyi na zako, lazima kuna sehemu utajisaliti wewe mwenyewe tu. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Ndio maana unaambiwa dunia hii hupasi kumwamini mtu yote, hata kivuli chako.